Vipi hapo unafanya nini?
Vipi?
Wewe nani kwani?
Ni nini hiki?
Unafanya nini hapa?
Mbona unakuja bila stara ndugu yangu?
Stara? Wewe stara unaijua wewe? Unajua stara ukiiona au unaisikia tu? Unafanya nini hapa? Hebu jua kama huyu ni bwanangu mimi huyu.
Mbona umekuja kishari dada?
Kila nani nikwambie huyu ni bwanangu mimi. Namlipia kodi hapa. Yaani kila kitu mimi ndo namfanyia huyu. Sasa kushangaa umekuja kufanya nini hapa? Hebu naomba uondoke. Fanya haraka. Naomba uondoke. Si unanielewa? Unielewe, unijue. Sasa subiri nikuonyeshe.
Hey, dada, samahani.
Anafanya kwenda, changamka. Mwana mwenyewe mfupi huyu. Afu anza kugawana hapo wewe kuweza. Unaye huyu, nitamrudia baadaye ngoja.
Kaka kaone, sio kwenda kule. Jifunike.
Vipi mbona ufungue babu? Oh, mwanangu mbona fungua wangu mtu wote anafungua kwa kwani nani huyu tena?
Huyo. Ah, kuna mtoto mwanangu nimeona leo. Si unajua tena mama.
Mwanangu hujachaga hizo habari zako za mademu mwanangu. Sasa sikiliza, sikiliza nikwambie kitu sawa. Mwanangu mdogo wangu kapotea, ni simuoni siku nzima, alafu sister akanipigia simu kanifuata mpaka home rafiki yangu, nimemtafuta mpaka nimechoka hapa, nimeamua nikufuate wewe ili tusaidiane kumtafuta. Mwanangu yaani huyu jamaa nikimpata mwanangu na mkaanga supu. Unajua supu babu? Na mlosti kwa sababu haiwezekani, alafu yule dogo mwanafunzi ujue. Mdogo wangu mwanafunzi alafu kale kaduka tata kweli, nikikapata kwanza nakawasha makofi kenyewe.
Anaelewa?
Yaani
Sikia. Au wachawi wamembeba.
oh, sikiza habari za wachawi, achana habari za wachawi. Mdogo wangu hawezi kurogwa. Sikiliza, hebu tutoke nje tuende tukamtafute mwanangu.
Tukamtafuta.
Unauliza tena au hutaki mwanangu?
Basi hamna noma. Wewe tangulia, mimi nimtoe kwanza. Nimtoe.
Umtoe vipi babu, usi demu wako umwamini au?
Wewe katabeba TV. Amka huko kashaondoka. Amka. Amka kaka kashaondoka.
Hamna wewe hujaisha bana.
Tukarudi. Imeisha.
Njoo. Oya sister, hebu dada mdogo wako mwenyewe hapo.
Kumbuka nini kwani? Fanyeni mkae chini.
Yaani wewe uwe na utulivu sawa? Siku nyingine sitakulembea. Yaani nimekuta mtaa wa tano huko, sijui kanafanya fanya nini huko. Hata kaeleweki kama nuna nuna amekunja kunja sura. Tutakuja ukapasua, hebu kaelekeze mapema. Hebu endelea kumkanya mdogo wako. Mimi ipo siku nitakabutua wewe kacha kama cheki macho yake.
Wewe mpata vijana wavuta bangi wanakufundisha mabangi eh? Ona huo mkofia ulionivalia leo. Eh? Mbona kututia aibu? Mimi naonekana sina heshima, yani sina nidhamu ya kuweza kuwatunza nyinyi wadogo zangu kinidhamu zaidi kama nilivyo mimi. Achana na mambo hayo. Unasikia mdogo wangu? Acha hizo tabia. Mimi unaniumiza, naumia. Sababu mimi sipo kama ulivyo wewe. Nataka uwe kama mimi. Iga mfano wa kaka yako, katulia sasa hivi yuko vizuri. Ni vyema na ukawa kama kaka. Au ni vyema ukafanana na mimi nilivyo. Sawa mdogo wangu kipenzi.
Sawa sister, mimi nimekuelewa. Ila yule mimi nitamalizana naye.
Utamaliza naye tena nini?
Sawa sister.
Ah.
Mimi nakusikiliza dada.
Umesikia? Mimi nishaongea na baba mwenye nyumba hapa. Nishalipa kodi ya miezi 6 na kufanyia mpango, yaani nikutafutie kazi ufanye kazi sasa hivi. Maana nishachoka mambo ya kule kule hapa kulipia kodi, mambo tena siyataki.
Kwa hiyo umempa miezi 6
Nimempa miezi 6.
ya umeme.
Yaani nishamaliza kila kitu, nishamaliza.
Hapo sawa.
Nishampa umeme, kodi.
Maana yule mama unaweza kumpa hela ya miezi 6 yote hiyo. Lakini maji tu anakupigia kelele. Angalia hata uko na nani ndani, ni makelele. Hata kama uko na mgeni wako, maji hujalipa, madumu si unatumia sana. Mimi mwenyewe kupika hapa napika wapi?
Shamaliza naye kila kitu.
Hapo sawa.
Umeme, maji, kodi.
Ah, una baya dada. Nakukubali sana.
Kuna rafiki yangu hapo naongea naye, kutafute kazi, ikiwezekana mwezi ujao unaanza kazi.
Ehe. Kwa kuhusu rafiki yako ni wa kiume au ni wa kike?
Haya mambo mimi ya kupenda penda mademu ndio sitaki kabisa.
Dada naye kazi nimeelewa haya, kazi.
Sasa ushaelewa kazi, sasa wa kike au wa kiume inakuhusu nini sasa? Kwani ukaza wewe uwezi? Au ukatafuta mwanamke mmoja wakasema huyu nimetafuta mmoja niishi naye, uwezi wewe?
Ah, bana.
Leo huyu, kesho huyu.
Shakuelewa bana. Basi ngoja tutoke wote maana mimi nilikuwa nataka niondoke leo niende misele. Unajua tena mida ya mawindo hii baadaye tuje tukunone.
Sawa. Twende. Nichukue vitu vyangu.
Haya. Sasa fanya kwanza basi namna hapo.
Una mseleleko wewe, fanya kazi haya.
Ah, dada, eh. Mambo sio haya. Mwanangu vipi? Mbona saa hizi usiku mwanangu?
Mama wangu tuvumilia mwanangu, na msala hapa na msala balaa nne balaa, unajua msala wenyewe mwanangu.
Sasa saa hizi sikia.
Oh, sikiliza mwanangu, sawa. Yule demu wangu ambaye anafanya kila kitu kwangu, analipa kodi, anafanya kila kitu, sawa. Kanishtukiza kaja. Alafu mimi hebu chungulia. Chungulia huku basi.
So kuwa na taarifa babu, ungenipanga mapema.
Taarifa nini mwenyewe salio sina, ningekupigia saa ngapi sasa? Muda wa kwenda kupigia nikupange, akifika akanikuta naye. Ndio maana nimekuja naye hapa. Nilitaka nimwache hapa mwanangu.
So mwache usiku huu mwanangu, tunafanyaje mimi chumba kimoja hiki?
Oh, sikiliza babu, mimi nakuamini wewe rafiki yangu. Yaani ule brotherhood ndio nao mimi na wewe. Sasa mimi naamini utazingua, ila naomba muhifadhi tu hapa. Kwa hizi siku mbili, kwa hizi siku moja tu, usiku mmoja mwanangu, usiku mmoja na usifanye chochote na kukubali mwanangu. Nini? Oh, sikia, njoo. Njoo basi, acha kulemba lemba na wewe.
Sasa mwanangu, mimi nalalaje naye humu ndani mwanangu? Sikiliza.
Sawa.
Naye mimi.
Mimi nataka nijaribu, afu kesho asubuhi mimi nitamchukua.
Oya babu. Eh. Yaani umesikia? Hii kwanza tunapeana ni mitihani. Sawa? Hii ni mitihani alafu ni majaribu. Wewe fikiria, mimi nakaa humu ndani chumba kimoja. Jamaa baadaye akai tujaribu tuone tunasolve vipi. Yeye anakuacha hapo anakusukumiza ndani anaondoka. Sasa hivi mimi nakupeleka wapi sasa? Usiku wote una ni mgeni, wanangu wote washalala sasa hivi. Ingekuwa ni mapema mimi ningejua hata nimtafute mwanangu gani, labda tumtafute dada gani ukalale kwake. Sasa hivi unaenda kulala kwa nani?
Lakini kaka, mambo gani haya lakini mnaonifanyia? Yaani ungejua nilikotoka. Nimetokea huko Njombe huko. Tena ni Njombe.
Wewe umetoka wapi? Njombe?
Eh, ndiyo.
Njombe. Sasa wewe Njombe umeonania wapi na Jozanda?
Tumeonana mtandaoni, akaniambia nije, nikamwambia nitumie nauli, ila yeye akaogopa kunitumia nauli, ikabidi nitoe nauli yangu mimi. Nilipotoa nimekuja hadi hapa. Naja hadi huku mambo yenyewe ndo haya. Yaani natamani hata kesho tu niweze kuondoka.
Kwa hiyo wewe mmetongozania mtandaoni, Facebook, si ndio?
Ndiyo.
Wenzangu mmeadvance. Sasa mambo gani? Alikuwa wapi mchana wote kukuleta na kuja kuleta sasa hivi? Sasa hivi mimi nakupeleka wapi? Ona sasa kakusukumia huku ndani yeye kaondoka.
Sasa unafikiria kaka, mimi ningejua haya mambo yote yatatokea, mimi ningekuja huku? Hata nisingekuja huku. Mimi nilijua nishapata mwanaume wa kunioa, kumbe anakuja mambo yenyewe ndo haya. Kumbe kaka dada yenyewe ndo mlipo.
Sikia. Huyu anayemsema pale ndo mwanamke wake, ndo kila kitu. Sawa? Kwa mpaka hapo habari si kuoa si nini ndo ushapoteza. Wewe ndo hivyo, wewe utalala hapa hapa, utajua sasa tunafanyaje. Wewe utalala hapa hapa, hamna namna. Sasa hivi mimi nianze kuhangaika si nini nakupeleka wapi saa 8 hizi za usiku. Sasa basi.
Mimi nilale hapa hapa.
Wewe ndo kalale wapi? Kalale nje basi.
Unaweza ukanipatia hiyo nauli?
Sikia nikwambie. Wewe umeshatapeliwa, sawa? Hauna namna zaidi ni kupata tu nauli uende nyumbani kwenu. Kesho mimi nitakupa nauli. Kwa hiyo jiongeze, sawa? Wewe jiongeze tu kadri utakavyojiongeza hapa. Mimi kesho nakupatia nauli unaondoka. Kama ni kutapeliwa tayari ushatapeliwa, huna namna tena. Sikia nikwambie. Wewe umeshatapeliwa, sawa? Hauna namna zaidi ni kupata tu nauli uende nyumbani kwenu. Kesho mimi nitakupa nauli. Kwa hiyo jiongeze, sawa? Wewe jiongeze tu kadri utakavyojiongeza hapa. Mimi kesho nakupatia nauli unaondoka. Kama ni kutapeliwa tayari ushatapeliwa, huna namna tena.
Wewe kaka vipi? Mbona unacheza chezea tu simu? Kwani unampigia nani? Wewe kaka,
Subiri kwanza basi.
nisubiri kitu gani? Hivi unakumbuka jana uliniahidi nini? Kumesha kucha, naomba nauli yangu mimi niondoke.
Nilikuahidi?
Kwani uliniambia nifanye nini ili unipe nauli? Alishafanya vile kusudi leo asubuhi unipe nauli niondoke. Naomba nauli, mimi nataka kuondoka.
Mimi nilisema nitakupa nauli. Mimi sijasema nitakupa nauli.
Afu kaka usinichanganye. Usinichanganye kabisa.
Sina kwa ninapokea hii.
Sasa wewe hiyo simu una huyo unampigia vinahusiana nini na kuhusiana na sisi hapa tulipo, kuhusiana na hiyo nauli?
Sikia. Kuna mtu hapa sawa? Kuna mtu hapa mimi namtegemea kwenye hiyo nauli. Kuna mtu ana hela yangu. Mimi hapa nampigia dada yangu.
Sasa jana tulielewana kuhusiana kwamba sijui una dada yako sijui nini ili kusudi leo mpigie kuhusiana na hiyo nauli. Mimi hilo silijui.
Bwana sikiliza.
Ninachoomba ni nauli, nataka kuondoka. Na ndio maana niliamua kufanya vile.
Bwana. Nauli yenyewe ni za 10,000 sio 20,000. Hii 80,000.
Lakini mbona unanifanyia hivyo? Wewe unakuja kunifanyia hivyo kweli?
Hiyo 80,000 mahali hiyo wewe. Hii mimi nakupaje 80,000? Twende nikupeleke, yeye atakupa nauli utaondoka. Alau kuleta ndo anajua unaondokaje.
Haya bana, sina jinsi.
Si mwenyewe alitaki kupokea. Oya, mimi nakupeleka huko huko. Sawa. Hamna muda wa kupoteza.
Kuanzia leo sitaki tena mwanaume wa Facebook wala mwanaume wa daa. Yaani sitaki tena.
Oya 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 oya. Oya, toka ndani basi, unalalaje saa hizi? Njoo mwanangu, njoo.
Yaani wewe mwanangu mimi nikafuata huko rafiki yangu.
Wewe unakapata saa ngapi babu? Hii ni asubuhi kumesha kucha. Mimi naona kimya. Nikae tu nikae naye ndani tunafanya nini?
Mwanangu hapo ushaharibu.
Ushaharibu nini babu, wewe unazingua? Dada.
Wewe unafanya nini hapa?
Dada yako huyo.
Kwa mwanangu mshangazi mwenyewe dadangu, si ndio mwanangu? Dada yangu ndo huyu niliyekwambia mwanangu. Wewe mwanangu mimi sikuelewi. Takuwa sikuelewi mwanangu.
Sasa unielewe vipi babu?
Kwa mimi siwaelewi nyinyi.
Sikiza. Ah, sikiliza wewe tulia utatuelewa baba.
Hey, sasa
Kwa hiyo wewe
Ngoja. Ah, tulia kwanza, hebu njoo kwanza huko. Sasa mimi sikuelewi na nichanganya changanya. Poa. Sasa wewe unataka pale ongee nini?
sasa niongee nini? Kwa mwanangu kumbe yaani mwanangu hata siamini. Yaani mwanangu natembea dadangu ndo anakulea mwanangu.
Poa, sikiliza mwanangu, mambo ya dada yako na sijui nanilea sio hanlei, tutagombana baadaye mimi na wewe. Kwanza mwenyewe ushaniboa tu, ananiambia kama dada yako ndio yule.
Ile nilikwambia jana kwamba nitakupa hela nitakusaidia kama shemeji yangu. Ile hela nilitegemea nipe huyo ndo dadangu. Kwa hiyo sisi wote tunategemea hela hapo. Kwa hiyo ukizingua tu upate hela. Hata hiyo nauli utaozea huko.
unaona mimi hela ulionipa nije huku, nauli uliopewa umepewa na mshangazi wako.
Kapewa na huyo huyo.
Ah, sikia, usifuatilie background yangu. Sawa?
Cha msingi tukalimalize shauri zako.
Twende. Sasa pale wewe kaa kimya. Lolote utakaoendelea pale tulia.
Oya. Oya, sikia. Ugomvi wetu uko pale pale. Ngoja tumalize tuongee. Umeona? Wewe si ulinisisitiza pale kwamba natakiwa nioe. Sasa huyu ni mwanamke wangu ndio nishampata huyo hapa. Kwa sasa hapa alikuja ana kama mkimbizi hivi, sawa? Kwa nataka sasa aondoke, aende nyumbani kwanza kwao, alafu mimi na wewe tutaenda mambo taratibu zitafuatwa, kama ni posa sio nini tutaenda
Mimi nimekuja kama nani?
mshenzi.
Wewe.
Cha ujinga. Sawa?
Mbona kama unanichanganya kidogo?
Sio kama mimi napenda. Wewe tulia kwanza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Subiri nitafutie hiyo hela, mami mwenyewe niko hapa wiki mzima. Nikishapata hiyo hela nitakutumia.
Nimekupigia simu upokei, kumbe wewe uko tu kwa wanaume.
Uwe na adabu kuongea na mimi. Sawa eh? Huyu kwa wapi huyu binti?
Nani kwao ni Mtwara. Ni Mtwara. Ni Njombe dada, kwa hiyo nauli shilingi ngapi chuo? Nauli ya Njombe shilingi ngapi? Kwa hiyo tukipata hata 80,000 sio mbaya.
80,000 80 tu.
Wewe kae naye wiki moja tu.
Wiki? Kane wiki.
Kwani vipi mbona yani kama umelivalia sana hili swala njuga? Haya mambo ni ya kifamilia, wewe hayakuhusu. Sisi tunaongea kifamilia.
Ah, we ngoja, hata kama ni ya kifamilia, usiku mmoja tu kuvumilia imekuwa ngumu. Wiki nzima. Ah.
Mbona mimi simuelewi?
Yaani dada kiufupi huyu kashayatinga. Umeona? Huyu kashayatinga ila ndio hivyo bana.
Sikia nikwambie, mimi nishamaliza. Kama hukutaki hela yenyewe kwanza sikutumii.
Basi.
Maana mambo yanakuwa mengi.
Basi twende. Twende basi na wewe.
Na wewe ndani.
Ngoja kwanza sasa na wewe usingempa tu hiyo 80 rafiki yangu.
Dada mimi nimekuelewa, wewe nenda.
80 umenisaidia vingapi? 80 na kushinda kumpa tu
Twende bana
Nimeshakuelewa.
asafiri huyu.
ndani na wewe bana.
Acha kwanza basi dada, uende tu, nimeshakuelewa. Ndio kwamba kujifanya unampenda sana au?
Kwani mna ajenda gani nyie? Haya.
Oh my God.